Mambo vipi msikilizaji wa stori hii ya Gwiji la Wachawi? Mimi msimuliaji wako na mwandishi wa stori hii naitwa Sultan Mafumo, ukipenda niite Lutumba. Episode iliyopita tuliishia pale mzee Karube alipoingia kwenye nyumba ya mzee Nyoka kimeujiza, hali ambayo ilimpa wasiwasi Pamela, kwani alihisi nyumba hii ya mzee Nyoka ni nyumba ambayo ina hekima nyingi, lakini pia inalindwa na mizimu na nguvu kiasi ambacho mzee Karube asingeweza kuingia. Sasa tunakwenda kwenye episode ya 7 kuweza kupata majibu ya maswali yetu. Takribani dakika 25 zimepita kwenye nyumba ya mzee Nyoka. Mzee Karube amesimama kwenye kizingiti cha mlango bila ya kuongea chochote. Mzee Nyoka akiwa amekaa kwenye kiti chake akitabasamu kwa kumaanisha hakuna jambo baya litakaloweza kutokea katika nyumba yake. Huku Pamela akiwa mwenye hofu iliyomjaa usoni akimtizama mzee Nyoka, ishara ya kumtaka afanye jambo la kumpoteza mchawi Karube kabla hajawadhuru. Muda ulivyozidi kwenda, mzee Karube alionekana kuishiwa nguvu huku jasho likimtoka mwili mzima. Ule mwanga mwekundu machoni mwake uliokuwa ukitanda ulianza kufifia. Moshi mwingi uliokuwa ukimzunguka ambao ulienea kwenye chumba kizima ulianza kufifia. Ghafla mzee Karube alitoweka kimuujiza mahala pale. Hali ya hewa nzuri ilirudi katika nyumba ya mzee Nyoka. Sasa Pamela akaanza kupata amani ya moyo. Mzee Nyoka akamtoa wasiwasi Pamela kwamba asiogope, kwani mzee Karube asingeweza kufanya jambo lolote kwenye himaya ya nyumba yake. Pamela alielewa, lakini hakupoteza muda, akaaga na kurudi nyumbani. Asubuhi ya siku iliyofuatia, Pamela alikuwa ameketi nje ya nyumba yao akitazama mandhari ya kijiji kwa mawazo mengi. Alijua kwamba mambo yamebadilika sasa, na alikuwa ameingia kwenye njia ambayo hakuna njia nyingine ya kurudi nyuma. Ndani yake alihisi mchanganyiko wa hofu na ujasiri, lakini aliamua kwamba hatoziacha siri zilizofichwa zimbane. Ghafla alipokuwa akiwaza, alisikia sauti nzito ikivuma kutoka mbali. Ilikuwa ni sauti ya mzee Karube akitembea kuelekea nyumbani kwao, uso wake ukiwa umejaa hasira na ukali wa ajabu. Pamela alihisi tumbo lake likiunguruma kwa wasiwasi, lakini alisimama wima akijaribu kutoonyesha hofu. Alijua kwamba ujio wa mzee Karube haukuwa wa kawaida. Baba yake na mama yake wa kambo walikuwa ndani ya nyumba yao wakifanya shughuli zao za kawaida, lakini sauti ya mzee Karube iliyofanya toke nje kwa hofu. "Shikamoo mzee Karube," baba yake na Pamela alimsalimia kwa sauti ya heshima na uoga uliokithiri. "Karibu sana." Mzee Karube aliwasalimia kwa sauti nzito isiyo na furaha, kisha akaanza kuzungumza moja kwa moja. "Nimekuja hapa kwa sababu moja kubwa, na lazima niwe muwazi. Pamela amekuwa mjeuri sana na amepoteza heshima ya kuwa na sifa za kuwa mke wangu. Tabia zake zimeonyesha kwamba hataki kunitii kama mume wake mtarajiwa." Pamela alitetemeka, lakini aliendelea kujikaza. Mzee Karube aliendelea kusema, "Kwa hiyo nataka harusi hii ifutwe mpaka nitakapoona mabadiliko ya binti yenu. Baba Pamela, nakutaka umkanye mwanao, la sivyo mimi mwenyewe nitamkanya kwa njia yangu." Sauti ya mzee Karube ilikuwa nzito. Babake na Pamela alihisi hofu ikipanda mwilini mwake. Alijibu kwa sauti ya unyenyekevu, "Mzee Karube, tafadhali usiwe mkali sana. Nitazungumza na Pamela na nitahakikisha anakuwa na nidhamu inayostahiki. Tafadhali usichukue hatua yoyote na kuomba." Mzee Karube alimtazama Pamela kwa macho ya dhihaka, kisha akainamisha kichwa chini kidogo kwa ishara ya kuaga. Bila kusema neno jingine, aligeuka na kuondoka akitembea kwa hatua nzito zilizojawa na nguvu za ajabu. Hali ya hewa ilionekana ikibadilika na kuwa kama hapo awali. Baada ya mzee Karube kuondoka, babake Pamela akiwa bado na wasiwasi aligeuka na kumtazama mwanaye. Macho yake yalikuwa na mchanganyiko wa hofu na hasira. "Pamela," alisema kwa sauti nzito, "umemkosea nini mzee Karube? Unajua huyu ni mtu hatari, na kumkosea ni sawa na kuleta maafa." Pamela alijaribu kujizuia na kujibu kwa sauti ya utulivu, "Baba, sijamkosea mzee Karube kwa njia yoyote ile. Nadhani labda kuna kitu kingine kinachomsumbua. Nimekuwa nikiishi kwa amani na heshima siku zote." Mama wa kambo Pamela aliyekuwa amekaa kimya kwa muda mrefu aliingilia mazungumzo kwa sauti ya shaka. "Lakini Pamela, wale wazee wanne waliokuja baada ya ile mvua kubwa kunyesha walikuwa wanazungumza nini na wewe? Huoni kama inaweza kuhusiana na hichi kilichotokea sasa?" Pamela alihisi moyo wake ukimkaba, lakini alijaribu kutabasamu kwa namna ya kutojali. "Mama, wazee walikuja kutufundisha kuhusu mila na desturi za kijiji, hasa baada ya lile tukio mvua kubwa kunyesha. Walikuwa wanapita nyumba hadi nyumba wakifundisha watoto ili tuweze kujua mila zetu. Hapakuwa na jambo baya kwenye mazungumzo yetu." Baba Pamela alimtazama mwanaye kwa macho ya udadisi, lakini alikuwa bado na shaka. "Pamela, ni kweli hakusema jambo baya linalomhusu mzee Karube?" Alipomaliza kuhoji, Pamela alimdanganya tena zaidi. "Hapana baba, ilikuwa ni elimu ya kawaida tu.
Walisema kwamba ni muhimu sisi vijana kufahamu mambo ya mila. Babake Pamela alihisi kama bado kuna kitu, lakini hakutaka kumshawishi mwanaye kwa zaidi. Hata hivyo, hofu yake ilionekana kuwa kubwa na aliamua kwamba lazima aende kwa mzee Nyoka mwenyewe ili kupata uhakika wa kile kilichozungumzwa. Jioni hiyo babake Pamela alianza safari ya kuelekea kwa mzee Nyoka. Lengo lake alitaka kujua kwamba kwenye mazungumzo hayo kulikuwa na jambo lolote la ziada ambalo binti yake alimficha. Alipofika kwenye nyumba ya mzee Nyoka, alimkuta mzee huyo akiwa ameketi nje akitazama anga kwa macho yaliyojaa mawazo ya mbali. Mzee Nyoka, babake Pamela alianza kuzungumza kwa sauti ya heshima. Nimekuja kukuuliza kuhusu kile mlichozungumza wewe pamoja na wazee wenzako watatu pamoja na binti yangu. Nimekuwa na hofu kubwa na nahitaji kufahamu kama kuna jambo lolote linalohusu kama baba. Mzee Nyoka alimsikiliza kwa utulivu, lakini cha ajabu alimjibu kama alivyojibiwa na Pamela. Baba Pamela, hakuna kitu cha kuogopa. Nilichozungumza na Pamela kilikuwa ni maelezo ya kijamii kuhusu mvua ile kubwa ilionyesha na maana yake kwenye jamii yetu. Tulikuwa tunahakikisha kwamba watoto wote kijijini wanapata elimu ya kimila, hasa baada ya tukio lile la ajabu. Babake na Pamela alihisi mchanganyiko wa hofu, lakini hakutaka kuendelea kuhoji zaidi. Alimshukuru mzee Nyoka kwa majibu yake na kuondoka, akiwa anarudi nyumbani mwenye mawazo mengi, lakini akijaribu kujiaminisha kwamba yale Pamela aliyokuwa akiyasema yalikuwa ni ya kweli. Wakati huo huo, Pamela akiwa peke yake ndani ya nyumba yao, alihisi uzito mkubwa wa siri aliyokuwa nayo. Alijua kwamba alimdanganya baba yake na mama yake wa kambo kwa lengo la kuilinda siri hiyo, lakini pia alijua kwamba hatari ilikuwa ikizidi kuwa kubwa zaidi. Kila hatua aliyoipiga ilionekana kumkaribisha kwenye janga au uokovu, lakini mpaka sasa hakuwa na hakika. Je, siri hii itadumu kwa muda gani? Na ni kitu gani kitatokea baada ya babake na Pamela kugundua ukweli? Pamela alijiuliza maswali haya huku akiwa amelala kitandani, akili yake ikiwa imejawa na mawazo mengi kuhusu mustakabali wa familia yake. Mwisho wa episodi ya 7, na huu ndio mwanzo wa episodi ya 8. Usikose episodi ya 8 ili kujua maswali mengi ambayo sasa unajiuliza. Je, ukweli utagunduliwa na ni hatua gani Pamela atachukua baada ya hali kuwa ngumu zaidi? Endelea kufuatilia episodi inayofuata ya Gwiji la Wachawi ili kujua mambo yote haya. Mimi msimuliaji na mwandishi wa stori hii naitwa Sultan Mafumo, ukipenda niite Lutumba. Kwa heri, karibu tukutane episodi inayokuja.